Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea na tafsiri ya Surat At-Taghabun, na tulisimama katika aya ya 8 baada ya kuelezea aya 7. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu, wale kufuru watadai kwamba nini? Wanadai kwamba hatufufuliwa. Ndio walivyokuwa wakisema hatufufuliwa, lan yub'athu. Na ikaja jawabu kali sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundishwa na Mola wake, qul, sema maneno haya kwa kiapo, qul bala wa rabbi, naapa kwa Mola wangu. Ni kiapo kikubwa sana. Qul bala wa rabbi latub'athunna, kwa msisitizo mkubwa, mtafufuliwa. Thumma, ikisha baada ya hapo, latunabbaunna, mtaelezwa, mtapashwa yote yale bima amiltum, mliyofanya. Wadhalika ala Allahi yasir. Nafikiri jambo kubwa hilo kwa Allah. Wadhalika, yote haya kufufuliwa na kupashwa yote na kutoa motoni na peponi na nini, haya yote ni mepesi. Wadhalika ala Allahi yasir. Ikiwa ni hivyo basi, faaminu billahi wa rasulih. Ndio kwa maana aya imeanza kwa fa. Fa hii ina maana gani? Fa basi, kutokana na yale yalokuja kabla yake ndo nasaha inafahamika. Faaminu, basi muamini. Faaminu billahi wa rasulih, mumwamini Allah na mtume wake. Wanuri alladhi anzalna, na nuru tuliyoiteremsha. Na imetumika kauli nur bimaana alkitab, bimaana alquran. Na nuru ya Mwenyezi Mungu inashuka kila kwa kaumu kwa mitume yao, hidayah. Wanur alladhi anzalna wallahu bima ta'maluna khabir. Na Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale mnayoyafanya Mwenyezi Mungu anayajua yote, vitendo vyenu vyote viko kwa Mwenyezi Mungu, anayajua yote haya. Faaminu billahi wa rasuli, basi muaminini Allah na mtume wake. Ikiwa Mwenyezi Mungu anasema mtafufuliwa, na nyie pingeni tu, alafu mtaelezwa, tunabauna na kuelezwa kama alivyosema. Baada ya maelezo inakuja nini? Yale yatakayofuatilia baina adhabu kwa watu wanakwenda motoni au raha kwa wanakwenda peponi. Huko ndo kuambiwa, sio kuambiwa na kushamalizika mambo. Baada ya kuambiwa na utekelezaji unafuata. Thumma latunabbaunna bima amilu bima amiltum, kwa yale mliofanya. Wallahu wadhalika ala Allah yasir, wadhalika ala Allah yasir. Kwa hivyo hapa ikaja ifa faaminu, basi je, mtaamini hamwamini? Faaminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna wallahu bima ta'maluna khabir. Hapa sisitizo kwa nini? Kwa kuamini, mumwamini Allah na mtume wake na nuru aliyoshusha nayo Qur'an. Kama tulivyolinganisha mwanzo katika mukaddima, katika utangulizi, kwamba surati Al-Hadid imetaja katika aya 7 aminu billahi wa rasulihi. Al-Hadid aya 7 imesema aminu billahi wa rasulihi, alafu ikaja masala wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Lakini baada ya kutoka kwamba muaminini Allah na mtume, akaja katika aya ya 9 akasema nini? Huwa alladhi yunazzilu ala abdihi ayatin bayinat, anakushusheni ayat bayinat. Na ayat bayinat Liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur, akutoeni gizani, kila aina ya giza, eh? Dhulumati nyingi. Imetumika neno dhulumat, sio dhulma moja, dhulmatun, dhulumat, dhulumatun giza kimoja, dhulumat giza la kila aina. Ila nur, hajasema anwar, nuru nyingi, kwa sababu nuru ya Mwenyezi Mungu ni moja. Kitabu chake Hidaya, Quran huwa nur na mtume wake huwa nur, chote ni kimoja kimoja, kwa sababu ingelikuwa anwar basi tungekuwa na ibada chungu zima za kuabudu, lakini ideologies mbalimbali zilizovumbuliwa na watu ndio zinakuwa dhulumat. All types of ideology, masocialism na capitalism, communism, sijui ninism, ism zote hizo falsafa za kidunia za kudanganyana, na shetani ndio anapalilia. Kwa hivyo dhulumati nyingi, aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahu waliyu alladhina amanu, Mwenyezi Mungu ndio mlinzi wale walioamini na ndio wanaongoza. Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati, huwatoa katika kufuru ya kila aina, kufuru na ushirikina na giza la kila aina, upotofu wa kila aina. Yukhriju min adh-dhulumat ila an-nur, huwa nurullah, nur ni moja tu, huwa al-Islam, ila an-nur. Walladhina kafaru, nini kazi ya makafiri wanafanya wao? Ndio marafiki nani? Auliyahum at-taghut, mashetani ndio wako pamoja nao. Walladhina kafaru auliyahum nani? Taghut. Waumini Allahu waliyuhum, Allahu waliyu alladhina amanu, wali jamu yake awliya. Walladhina kafaru awliyahum at-taghut, mataghut wa kila aina, wapotofu wa kila aina. Yukhrijunahum, nao ni wengi, kila mmoja anatoa kundi lake kwa wakati wake. Yukhrijunahum minan nuri, wanatoa katika imani ya sahihi na kuwapoteza ila yukhriju minan nuri ila dhulumat, ulaika ashabun nar, hao ndio watu motoni, hum fiha khalidun. Msisahau kwamba Allahu ni nuru samawati wal ardh, Allahu nur as-samawati wal ardh, na kama ilivyokuja katika surati Nur aya 35, Allahu nuru samawati wal ardh, akapiga mfano mathalu nuri kamishkatin fiha misbah almisbah fi zujaja, raha refu, sio wakati wake wa kufasiri, lakini mwisho inakuja aya 35, wallahu bikulli shay'in alim. Halafu inakuja aya 36 katika surati Nur, fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkaru fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha fil ghuduwi wal asal rijal. Yani kama kwamba unapoanza aya fi buyuti, ndani ya majumba, aya unaanza kwa shibhi jumla, fi almadrasa, ndani ya madrasa. Nini fi almadrasa? Ikiwa hujatia fa'il mubtada, umeleta khabar tu, alwalad almuallimu fi almadrasa, sio? Hakuna almuallim fi almadrasa kitu gani? Kuna vitu vingi ndani ya madrasa, kuna meza, kuna au sio? Lakini unapotia fa'il inajulikana. Tayeb, hii aya imeanza fi buyuti, ndani ya majumba, lazima kuna fa'il mubtada. Nini mubtada? Aya 35 yote, Allahu nuru samawati wal ardi, yote hii utaikuta fi buyuti, nuru yake utaikuta katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Ndio hii Qur'an, ndio masjid. Fi buyutin adhina Allah, Mwenyezi Mungu ametoa idhn an turfa, ameamrisha kwamba painuliwe na kutajwa, yudhkara fiha, ndani ya misikiti hii, ndani ya majumba haya, yudhkara fiha ismuhu, na ndani yake yusabbihu lahu fiha bilghudwi wal asal. Katanguliza yusabbihu lahu fiha, wanamtakasa ndani yake, wanamtakasa yeye, lahu atasbih lillah, yusabbihu lahu fiha, ndani ya majumba haya, bilghudwi wal asal. Huyo mtenda nani? Kitajwa katika aya nyingine, rijal, midume, midume kwa imani na takwa na khashya na ibada. Rijalun la tulhihim, hayashughulishi chochote, la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqami salati wa itai zaka. Kwa nini wanafanya yote haya? Yakhafuna yawman, Yauma yajma'ukum, tunakuja baadaye aya iliyofuata, yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Siku hiyo kila kitu kitageuka, nyoyo, macho, wujuhu yawmaidhin khashi'a, naogopa. Subhanallah, subhanallah. Kwa hivyo hapa anaposema kwamba faaminu, basi aminini, aya ngapi hiyo? Ya 8. Faaminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna, na nuru ambayo tulishusha. Na nuru kama tulivyosema, Allahu nuru samawati wal ardh, nurun mustamidda min nuri llah, nuru iliyotoka kutokana na nini? Katika nuru ya Allah. Na Mwenyezi Mungu hajatumia ulimwengu wote. Kwa hiyo kauli tunasema sisi al-kaun, the universe. Muulize mzungu universe maana yake nini? Ana maneno fulani basi, hichi na hichi na hichi na hichi, basi ndio hivyo unavyojua hii kitu hata chochote katika universe, wala hujaleta jawabu iliyo sahihi hata tone, tone ndugu tu. Mfano wake, mfano nini? Ukitumbukiza shindano katika bahari ukatoka nayo, umechukua nini? Wala kitu, eh? Kwa hivyo universe na kwa Kiarabu hiyo tunaita al-kaun, ulimwengu wote, sio? Lakini Mwenyezi Mungu hajatumia kauli hiyo. Mwenyezi Mungu kote kutaka kuelezea universe na kuelezea al-kaun, anakuambia as-samawati wal ardh, mbingu zote na ardhi ndio kauni inayofahamika na binadamu kwa akili yake finyu, na Mwenyezi Mungu anakuachia hivyo, kana udhaifu wako kufahamu kwako kidogo, kwa sababu ukiwa utafahamu na kama unafahamu mimi mwenyewe itakuwa wewe sana Mungu, basi astaghfirullah, au sivyo? Lazima wewe dhaifu wa Mwenyezi Mungu ndio mwenye pawa kila kitu, katika ilmu, katika uwezo, katika kila kitu, katika hikma. Na kwa maana asmaullah alhusna inaleta maana hiyo. Kwa hivyo hii nur inapokuja hapa, Mwenyezi Mungu ametumia badala ya kitabu. Maneno yake yote yale ni nuru ya Mwenyezi Mungu. Kama sema Imam Baidhawi, sama Allah Ta'ala al-Quran nurun, ameita nini? Nur, li'annahu dhahirun binafsihi mudhhirun lighairihi. Ile binafsi yake Qur'ani ni nur, inajidhihirisha wenyewe, au sivyo? Mwangaza. Na pia mudhhirun lighairi, kama tochi ukimwashia mwingine, haya pita njia hii, anapata mwangaza kupita, au sio? Mudhhirun. Hivi ndivyo alivyosema Imam Baidhawi. Kwa hivyo maana nini? Nuru ya Mwenyezi Mungu ametujalia sisi Qur'an hii tupate kile tunachohitajia kila kitu katika maisha yetu mpaka tufike katika ridwanullah. Kajalia wa nur alladhi anzalna. Kwa hivyo limadha ista'arat lafdh an-nur bilkitab? Kwa sababu nur tudhi'u linnas at-tariq, inaonyesha njia, wa yuniru lahum adh-dhalam, na kiza kinaondoshwa kwa mwangaza wake. Wewe mfano wewe leo tochi zote za watu zikiwashwa usiku, kama alivyosema Sheikh Sharawi, kwa mujibu wa nguvu za betri yako na umeme wako, sio inafika wapi? Umeme hapa unaweza kufika mita 150, 200, 300, kilomita 1 hata kidogo. Lakini hebu niambie, nuru ya Mwenyezi Mungu ikachomoza tu saa asubuhi, jua hilo linachomoza, taa zenu zina maana? Ideology zenu zina maana? Hizo zote zishakuwa dhulumati sasa mbele ya nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala, eh? Kwa hivyo hapa anasema imetumika neno hili kwa ajili ya kuonesha watu njia, kuwatoe katika giza. Walkitabu yunabbiu linnas tariqa alhaqi, hichi kitabu ndo nuru inakuongozea katika njia ya haki, na ndio maana nur, eh? Kwa hivyo na inayubiduhum an dhulumat, dhulumat shirk wal kufr wa kila aina ya dhulma, kila aina ya giza, giza la jumba la upotofu. Naam. Kwa hivyo hapa an-nuru wahid wa dhulumat mutaaddida, nyingi sana. Subhanallah. Yani unapata katika maneno kama haya, unapokaa ukasoma unapata ile nafahati samadia, Kimoja katika vitabu vilivyotungwa katika madhhabu ya Shafi, nafahati saba, ile nafahat yani kama harufu nzuri tu, japo kwa mbali unasikia harufu ndogo, whiffs wanaita kwa kizungu ha? The whiffs, harufu ile, oh, unaona raha kwa mbali. Ndio hiyo nafahat asamadia ya Mwenyezi Mungu. Nafahat, unaposoma Qur'ani moyo unatulia, unapoona nurullah ukasoma unapata ile nafahat asamadia min as-samad. As-samad, Allahu as-samad, imetumika mara moja tu katika Qur'ani neno samad. As-sayyid alladhi tasmadu ilayhi al-khalaiq. As-samad tasema mkwasi mwenye kila kitu, anatoshelezeka. Maana zote tunasema kadri utakavyosema maana samad hujapata maana bado. Tazama watu waliosema nini as-samad, ambayo hii nuru ya Mwenyezi Mungu, nuru samadia kutoka kwake mwenyewe Mwenyezi Mungu, unapata nafahat, unapata ule uzuri wake na raha yake, moyo unatulia. As-samad wanasema as-sayyid alladhi tasmudu ilayhi al-khalaiq fi hajatiha. Khalaik, viumbe vyote vinanyenyekea na kuja kwake kutaka nini? Kupata vile vitu ambavyo nini wanavyohitajia. Hii ndio maana as-samad. Na wakasema pia maana ya samad, watarjuhu watasaluhu watadharau ilayhi watatadharau ilayhi, wanamuomba, wanataka kila kitu, wanamshikilia, ya Rabb tupe hivi, wananyenyekea kwa haja zao wanazitaka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kama anasema katika Ibn Kathir anasema kwamba Ibn Abbas anaelezea nini maana samad, huwa sayyidu alladhi qad kamula fi sudadihi, huyo ni bwana aliyekamilika katika ubwana wake. Subhana washarif, na mwema, alladhi qad kamula fi sharafi, sharafi ya Mwenyezi Mungu na utukufu wake na heshima yake iliyokamilika. Walazim alladhi qad kamula fi azamatihi, na adhim ambaye amekamilika katika adhama yake, utukufu wake. Walhalim alladhi qad kamula fi hilmihi, na upole ambao uliokamilika katika upole wake. Na walhakim alladhi qad kamula fi hikmatihi, na yeye ni hakim ambaye amekamilika katika hikma yake. Wa huwa alladhi qad kamula fi anwa'i sharaf wasudad, amekamilika katika heshima na ubwana. Wa huwa Allah subhanahu, yani wallah. Hadhihi sifat la tanbaghi illa lahu, bas hawezi kuwa nazo sifa hizi ila mwenyewe. Huwa Allahu, Allahu samad. Naam, lahu laysa lahu kuf'un, hakuna mfano wake wala saizi yake wala kamithlihi shay'un, subhanallahu alwahid alqahhar. Na Al-Qurtubi amesema nini? Allah as-samad, as-samad bimaana nini? Ay alladhi yasmadu ilayhi fi alhajat, kila mmoja anaelekea kwake yeye kutaka nini? Haja zao. Ibn al-Qayyim pia amesema katika nunia yake anasema wa huwa al-ilahu sayyidu as-samadu alladhi samadat ilayhi al-khalqu bil-id'ani al-kamilu al-awsafu min kulli al-wujuh kamaluhu ma fihi min nuqsani. Allahu akbar. Anasema ndo yeye ndo bwana mkwasi Samad, ambaye ukwasi wake viumbe vyote vinamnyenyekea na kumtii kwa ukamilifu wa sifa zake alizokuwa nazo, kwa kila aina ya sifa, min kulli alwujuh, kamaluhu, unaonekana ukamilifu wake Mwenyezi Mungu, ma fihi min nuqsan, hakuna upungufu wowote kwa Mwenyezi Mungu. Hii neno nafha nililotumia sasa hivi hapa liko katika Qur'ani, limetumika wala imasathum nafhatu min adhabi rabbika, ikimgusa ile tone tu nafha. Kama mtu kapita mafuta mazuri, umenusa harufu nzuri wallahi, kati ya mafuta yule aliyopita, unapata nafha, the whiffs kwa kizungu nasema. Wala imasathum nafhatu, tone tu ya adhabu, ndo kama imetokea massa ya mas, yani kuguswa tu, sitaki, sipendi, ya abati, babangu Ibrahimu anaambia babake, sitaki hata ikuguse tu kidogo, mas, adhabu ya Mwenyezi Mungu utajuta. Alafu wala massatuhum nafhatu min adhabi rabbika la yaquluna ya wailana inna kunna zalimin. Tayib, Na kwa hivyo tumuelezea mambo haya, kuna umuhimu wake, kwa sababu watu wanauliza wengine, hii kwa nini nuru, kwa nini imetumika badala ya Qur'ani? Yani ni wazi kabisa kwamba Mwenyezi Mungu anapotumia aya kama hii na kutuambia kwamba ni nur, inaleta kila aina maana hidayah ndani yake, uongofu wote ambao hautoki ila kwake mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Katika Al-Hadidi amesema aya ya 9, ili tulinganishe na kule, huwa alladhi yunazzilu ala abdihi, ni yeye ambaye humshushia. Yunazzilu, nazzala, kule kushuka wa Qur'ani mara kidogo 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 kidogo, aya 5, aya 2, aya 10, aya huwa alladhi yunazzilu ala abdihi. Na tofauti kama tulivyosema hapa katika aya yetu hii ya 8, faaminu billahi wa rasuli wa nuri alladhi anzalna, muaminini Allah na mtume wake na nuru ambayo tulioishusha. Muamini Allah, yule Allah, wa rasuli, na yule mtume wake. Waladhi, jana tumesema nuri alladhi, kwa nini si anzalahu, alioishusha? Hiyo sigha nini ya ghaib, third person anasema Allah yeye, rasuli yule mtume wake, na kitabu kile alichokishusha. La anzalna, tumekishusha sisi. Hapa karejesha kwake mwenyewe kitendo hichi, sisi ndio tulishusha. Na anzalna tofauti ya nazzalna. Anzalna tumeshusha mkupo mmoja yote kwa pamoja, min lawhi mahfudh ila baiti al-izza. Na kama unatizama katika surat Al Imran mwanzo mwanzo, unapokuja ukasoma bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum. Tayeb, ukishamaliza hayyu qayyum inakuja aya gani? Nazzala alayka alkitaba, anaambiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumekushushia wewe kitabu kidogo kidogo kidogo, munajjaman mufarraqan, munajjaman sio najmu nyota munajjaman yani pieces pieces bits and pieces bits and pieces, kidogo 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 kidogo, abru 23 am, kwa muda miaka mingapi? 23. Nazzala alayka alkitaba kidogo kidogo, bilhaq, ameshusha kwa haki, ili kila siku upate kuwafundisha jambo waumini, kila siku mpaka ikamilike mwisho. Alyawma akmaltu lakum dinakum. Na alafu akasema nazzala alayka alkitaba bilhaqqi musaddiqan lima baina yadayhi, ikisadikisha vile vitabu vilivyokuja kabla yake, ni Taurat wal Injil wa Zabur wa suhuf Ibrahim wa suhuf haya yote haya, musaddiqan lima baina yadayhi wa anzala at-taurata wal Injil. Taurata na Injil kuna haja ya kuambiwa kidogo kidogo iliposhuka? La, katumia anzala, nazala wa anzala Taurata Injil zote pamoja, ameshusha pamoja. Kwa hivyo mara nyingine utaona imeshuka anzala ilaika wa nazala. Kwa hivyo nazala ujue kwamba ni kidogo kidogo, wallahu aalam, na anzala kwa wingi. Walladhi yunazzilu, akasema aya ya 9 katika sura Hadid, walladhi yunazzilu ala abdihi ayatin bayinat. Na kule ndio ayati bayinat ndio nini? Wanuri alladhi anzalna. Kule katika sura yetu Taghabun, wanuri alladhi anzalna ndio hizo ayati nini? Bayinat. Kwa nini? Liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur, akutoeni katika giza la upotofu wa kila aina ya ushirikina na kufur na ibada zote nyinginezo, ili uende katika nuru ya Allah. Inna dina inda Allah alislam. Kwa hivyo wanuri alladhi anzalna, sawa na nuru ambayo tumeishusha. Sasa ikiwa na nuru tulioishusha, wa nuru alladhi anzalna wallahu bima ta'maluna khabir. Hivyo hapa nini mahusiano baina faaminu billahi wa rasuli wa nuru alladhi anzalna? Papa limeruka wallahu bima ta'maluna khabir, anazo habari zenu zote za bawatini al-umur, kila unachokifanya, kila unachofanya hata kwa siri, Mwenyezi Mungu anazo habari zote. Sasa ina maana gani? Ina maana kwamba akiwa anajua kila kitu, kuna hisabu hapo. Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. Nimekwambieni aminini, ikiwa mjaamini, mkiamini, mkitekeleza yote, nuru nimekuleteni, Vitendo vinavyotakiwa mfanye vimo katika nuru hiki kitabu chenyewe. Kwa hivyo wewe mwenyewe tizama, utafanya ufanye, ikiwa utafanya, ikiwa hutofanya, Mwenyezi Mungu ameonyesha njia ya haki, tariqa alhaqi, yunabihum tariqa alhaqi bihadha an-nur. Nuru hii inakuonyesha njia ya haki na dhulumati zote unazijua zote zimeweka pembeni. Sasa basi, ikiwa wewe hutaki kuamini na Mwenyezi Mungu ameamrisha faaminu, na alafu anajua kile unachokifanya, je, utatekeleza hii amri yangu nilikwambia faaminu au utatekeleza? Ikiwa huamini, basi yauma yajma'ukum liyaumi ljam'i. Hii aya pia imeanza yauma. Iko wapi mubtada? Chanzio kiko wapi? Yauma. Hapa ukiona itafuta maana hiyo, manake hapa visa vyote vilokuja juu tokea mwanzo wa sura hii, tokea mwanzo Mtume katika Surat At Taghabun kwamba vinamsabihi kila kitu, yeye ndo Malik, yeye ndo Aziz Hakim. Alafu kisha akakumbeni nyinyi miongoni mwenu makafiri na waumini wapo. Kwa hivyo anayajua yote mnayoyafanya. Ikiwa anayajua yote mnayofanya, ameumba mbingu, amekutengezeni sura nzuri nzuri, na mtarudi kwake. Anayajua yote yaliyokuwepo, yaliyofichika na yaliyokuwa yamedhihirika. Na Mwenyezi Mungu anajua hata katika vifo vyenu, alimu bidhati sudur. Je, nakuhusieni tena na kupeni onyo kali. Mmeona umma zilizokuja kabla nini imetokezea? Wameonja hapa hapa duniani adhabu na maangamizi kabla hata hajaenda huko, na kule kuna adhabu kali. Wakiwajia mitume wao wakasema nini? Hata kufuata abasharu yahduna, binadamu wamepinga. Kwa hivyo inapokuja haya maneno yote haya ukiyatafuta humu utaona sababu ya ilipokuja hapa nini, kwamba aminu fa aminu billahi wa rasuli, muaminini. Wao wamekataa, wamesema basharu yahduna, wamempinga Allah, wamekafaru min qabl. Alafu kisha wakasema nini? Abasharu yahduna, tutaki kumfuata. Fakafaru watawallaw, wakakengeuka, wastaghna Allah, Mwenyezi Mungu akaacha mbali. Hapa zama alladhina kafaru, si wamejidai wakujigamba kwamba nini, kwamba nini, kwamba hawatofufuliwa. Kufuru nyingine hii. Haya yote haya yalikuja juu haya, msiwafuate hawa, mtafufuliwa. Kwa hivyo aminini. Ikiwa mtaamini, basi hiyo siku Mwenyezi Mungu anajua khabiru kila kitu, atapokuja kufundieni vitabu vyenu, yauma yajma'ukum. Nipata maana hapo? Atapokuja kufungulia vitabu mkafanya hesabu mkatoa kwenye moto na nini, siku gani? Yauma yajma'ukum. Nipatikana maana eh? Ukitaka kulinganisha yale yalikuja kabla na kwa nini ikaanza yauma yajma'ukum liyaumi jam'i, hii ndio unapata maana moja kwamba nini, limadha huwa khabir, kwa nini kwamba yeye anajua kila kitu? Kwa sababu siku anataka kukuhisabuni, kuhesabu amali zenu, alafu aoneshe amali zenu yote mliofanya yauma yajma'ukum, siku atakapokusanyeni. La pili, hizi aya zote kama tulivyosema, bala wa rabbi latub'athunna, mtafufuliwa, ndani yake imo aya hii, sio? Thumma latunabbaunna, kisha atakuelezeni yote bima amiltum yauma yajma'ukum, siku itakusanyeni. Mpata picha eh? Kwa nini kaanza yauma yajma'ukum eh? Halafu ukitaka simple explanation basit kabisa, wadhkur ya Muhammad yauma yajma'ukum, watajie Muhammad siku ambayo mtakusanya na yote maana inakuja watajie ya Muhammad wadhkur ya Muhammadun wa yakhudhu hidhrahum, wachukue hadhari uzuri yauma yajma'ukum. Kuna habari nzito huko mtaambiwa yote siku yauma yunabbiukum Allah yauma yajma'ukum na siku hiyo kaiweka special siku liyaumi ljam'i, inaitwa hiyo yauma yajma'ukum liyaumi ljam'i, atakusanyeni siku ya mkusanyiko, kisha ipanga mwenyewe siku yake, kaiwekea wakati wake, hiyo yauma yajma'ukum, siku atakayokusanyeni. Yauma yajma'ukum li, kwa ajili ya liyaumil jam'i, kwa ajili ya special siku hiyo, occasion hiyo, munasaba huo yani, liyaumil jam'i. Halafu akaichambua zaidi yaumul jam'i, unajua nini? Dhalika yaumut taghabun, hiyo ndio siku ya nini ya kupunjana hiyo ndio hiyo.
Imekuja hapo. Kwa hivyo faaminu imanan rasikhan yawma yajma'ukum liyunabbiukum, baadaye mkawa mko katika salama, na mwe katika salama. Liyaumi ljam'i, siku gani yaumi ljam'i? Siku ya Kiyama. Anasema maulama kwamba hakuna siku yoyote, hakuna siku yoyote, la yujadu yaumun asmauhu akthar min yaumi alqiyama. Kuna siku yoyote na majina kuliko siku ya Kiyama? Taja siku yoyote, siku ya birthday, siku ya nini, siku ya Independence Day, siku ya nini, na majina zaidi ya moja moja tu. Lakini wewe ukija katika majina ya Kiyama, yaum alqiyama, alwaqia, alhaqa, alqari'a, yaum alqiyama, yaum nini, يوم البعث، يوم الخروج، يوم الفصل، يوم الدين، الساعة، الغاشية، النبأ العظيم، يوم التناد، يوم الحشر، يوم التغابن، يوم يوم يوم، chungu zima ziko. Hayote majina nini? Hayo يوم الجمع, hii يوم التغابن. Kwa hivyo يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن, ya dhalika dhalika, ndio dhalika, hiyo nini? Hiyo siku yenyewe. Dhalika yaumun majmu'un lahu nnas wa dhalika yaumun mashhud, katika surati Hud. Dhalika yaumu jam, yaumu taghabun, dhalika yaumun, hiyo ndio siku ambayo majmu'un lahu nnas, watakusanywa wote kwa ajili ya Allah mbele yake, watu wote watakusanywa. Wa dhalika yaumun mashhud, siku hiyo kukusanywa watu, ukitazama umma atakaweko millions and billions of people tokea kuumbwa dunia mpaka siku ya Kiyama, hatujui lini Kiyama. Hebu niambie, ardhi hii itaweza kuwakusanya wote hawa? Haiwezi. Wote wakusanywe from day one mpaka last day, mpaka last day, siku zote watu wote, billions, trillions, quadrillions, sijui pentalions, sijui Allahu alam idadi watakao kwa watu. Hatujui lini itamalizika dunia. Kwa Mwenyezi Mungu atasema kiama kiko karibu, lakini karibu yenyewe sio kwa kipimo chako, kipimo chake Mola. Kwa Mtume sallallahu amefundisha na Mola wake kwa kuonesha ukubwa wakati wote ukawa ni mdogo, akasema bu'ithtu ana wasaa kahatain, nimeumbwa mimi, nimetumwa mimi kupata utume na kiama ndo dalili ya kiama. Basi baina yao kama hivi vidole viwili tu, karibu karibu wake, na si karne 15 sasa hivi tena, ndio hiyo karibu wenyewe kwa Mwenyezi Mungu. Time factor nisbian, yani relatively ni kubwa kubwa kwa ndogo kabisa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yaumun lazima iwe nini siku ardhi nyingine fi sahira, watakusanya katika ardhi al-hashr hii, kwa sababu dunia hii haitobakia tena, haina faida, imekwisha, imesha expire. Kullu shay'in halikun, kila kitu kitatekelea ila wajha bas. Alafu kullu man alaiha fan, itatoweka kila kitu. Lakini yauma tubaddalu al-ardhu ghaira al-ardh, itabadilishwa ardhi hii, itakuwa ardhi ghairi ardhi hii nyingine, ardhi al-mahshar, ardhi ya mkusanyiko mkubwa. Yauma, siku hiyo, dhalika yaumun majmu'un lahu an-nas wa dhalika yaumun mashhud, itashuhudiwa na kila mtu, kila kiumbe atakuwepo hapo, kila binadamu. Yaumun mashhudun, watashuhudia, bimaana watahudhurishwa. Yauma yati la takallamu nafsun illa biidhni. Yauma yati, siku itakayokuja hii, la takallamu nafsun illa biidhni, hatazungumza mtu siku hiyo ila kwa idhni yake Mwenyezi Mungu. Yauma yaqumu ruhu wal malaikatu safa la yatakallamuna illa man adhina lahu rahman wa qala sawaba. Kwa hivyo hii siku yaumul jam', lakini pia yaumut tafriqa. Mwenyezi Mungu akasema nini? Watakusanywa na pia watatengwa tengwa, wa peponi peponi, wa motoni motoni. Kwa hivyo yaumu tafriq wanaita yaumul jam' wa yaumu tafriq. Ikiwa yaumul jam' wa yaumu tafriq pamoja wakati mmoja, yani yaumul jam' ndio tafriq, kwani kwa sababu fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir, nusu atakwenda motoni, wengine peponi, wengine. Kwa hivyo kila mmoja patapochaguliwa mchele mbali, chua mbali utakuwa siku hiyo ndio wana kila mmoja kwa kwani si Mwenyezi Mungu akasema baada ya kutaja inna ashabul janna al-yawma fi shughulin fakihun, wanastarehe hum azwajuhum fi dhilali ala araiki muttakiun.
Wamekaa katika viti vyao wanastarehe. Lahum fiha fakiha, wana matunda kila aina, walahum ma yaddaun, kila wanachokitaka kiko mbele yao watapewa. Alafu tena yote juu yote anakuja Mola na kuamkia salam. Allahumma ij'alna minhum ya Rabb. Tutakaokaa wakasikiliza hayo, salamun qawlan min rabbir rahim. Aya nne hizi, halafu pale pale inakuja wamtazu lyauma, jitengeni. Haya ni yaumu tafriq. Wamtazu lyauma ayuha almujrimun, haya nyie mujrimun, wakosefu, kaeni mbali, mtaona hivi wenzenu wakistarehe peponi. Imtazu bimaana tafarraqu. Kwa hivyo yaumu ljamu wakati huo yaumu tafriq, eh? Wamtazu ayuha almujrimun alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an ibuduni hadha siratun mustaqim. Kwa hivyo utaona kwamba siku hiyo lazima yaumul jamu wakusanye wote ili papate kunini. Unajua wakati mwingine ukitaka kufarikisha kuwatengatenga kila moja huoni raha mpaka wakusanye wote, ujue hapa nitaweka ngapi, hapa ngapi, ngapi, sio raha inakuja nini? Kwanza ukusanye, halafu utajua umegawa haki hujagawa haki. Kadhalika hii walillahi almathalu a'la, na kinachotokezea ni mfano mkubwa wa kupiga kwamba nini yaumul jamu, alafu ikawa yaumut tafriq. Tasimama hapa, bihadha naktafi, Allahu alam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.